Na ndio maana hata leo tuko hapa kwa ajili ya kuendelea kufahamishana juu ya mfuko wa mawasiliano kwa wote kuhusiana na uanzishaji wake, malengo yake na kazi zake. Na pia mfuko wa mawasiliano kwa wote umejidhihirisha katika utendaji wake katika kupeleka huduma za mawasiliano maeneo hasa ya vijijini. Lakini bado iko changamoto kwamba baadhi ya watu hawajafikiwa kwa maana ya kuutambua mfuko wa mawasiliano kwa wote. Jitihada tunayofanya ni pamoja na kuendesha vikao kama hivi, ni kukaa na wadau au watoa huduma za mawasiliano, lakini pia tunaendesha vipindi vya redio, tunaendesha vipindi vya TV, tunashiriki katika matamasha mbalimbali kwa ajili ya kuwafikia wadau au wananchi kwa ujumla na watu wengine ambao wana maslahi katika masuala ya mawasiliano. Kwa hiyo tunafanya jitihada hizi za kuhakikisha kwamba elimu kwa umma inatolewa na mfuko wa mawasiliano kwa wote, kuhakikisha kwamba watu wanaufahamu na kuutambua mfuko wa mawasiliano. Mpaka sasa hivi tumefikia maeneo zaidi ya 1000. Sio 400. 400 ilikuwa kwa mwaka 2016. Sasa hivi tunazungumza maeneo ya 1068 ambayo tumeweza kuyafikia. Kwa hiyo ni maeneo mengi, lakini tunaendelea kuyatambua. Na sasa hivi mkazo mkubwa tumeweka katika maeneo yale, tunasema maeneo ambayo ni ya mipakani, yamekuwa na changamoto kubwa sana za mawasiliano, kwa maana ya kwamba wamekuwa wakitegemea mawasiliano kutoka nchi za nje, na hii imekuwa ni kero kubwa sana. Kwa hiyo kwa mwaka huu tuna maeneo mengi sana ambayo tumeshaweka kwenye bajeti, maeneo ya mipakani na maeneo mengine ya vijijini ambayo bado hayajafikiwa. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba tutayafikia maeneo mengi zaidi kwa kadri ambavyo bajeti itakuwa inaruhusu.
Tumekuwa tukitekeleza miradi mingi kama alivyosema mwanasheria, tumetekeleza miradi mpaka sasa hivi katika kata 1068. Na hivi karibuni tarehe 30 Juni mwaka huu tumetangaza zabuni nyingine ya kupeleka mawasiliano maeneo ya mipakani katika kata 190. Na zaidi ya hizo pia, kama mnakumbuka, katika awamu ya tano kuna baadhi ya halmashauri za wilaya zilikuwa unakuta ni halmashauri ya wilaya labda ya Mbeya vijijini, lakini unakuta ofisi ziko katika Mbeya mjini, katika halmashauri katika manispaa hii. Sasa baada ya kutoka lile tamko la kwamba kila watu warudi kwenye halmashauri zao, tukaja tukagundua kwamba kuna baadhi ya halmashauri zimekwenda sehemu ambazo hazina kabisa mawasiliano. Kwa hiyo baada ya kuzibaini zile halmashauri tulipata halmashauri 10 ambazo ile halmashauri 10 nazo tukaziingiza kwenye miradi. Sasa kwa upande wa halmashauri zile 10 tumezipatia ruzuku ya 100%, kana kwamba yule mtoa huduma anaenda kujenga tunampatia ruzuku 100%, anaenda kutekeleza huo mradi katika hizo halmashauri 10, ili baadaye ziweze kufaidika na mawasiliano. Na zaidi sasa hivi tumeamua kuboresha zaidi. Sasa hatuendi tena kwenye mawasiliano ya simu kwa maana ya 2G. Sasa hivi tunakwenda kabisa, tunataka mtoa huduma anapotekeleza mradi moja kwa moja wananchi wa eneo hilo waanze kufaidika na huduma ya data pia kwa maana ya 3G. Na vile vile kuna maeneo mengine 24. Kwa ujumla tuseme mwaka huu tumetangaza zabuni ya maeneo 224 hayo ya mipakani pamoja na kwenye hizo halmashauri. Kwa hiyo tunatarajia itakapokamilika miradi hii mipakani kwa asilimia kubwa tatizo la kutumia mawasiliano ya nchi jirani litakuwa limekwisha.
Ambao mwisho wa siku inaleta gharama kuwa kubwa za kuweza kuwafikia wale wahitaji. Lakini kwa sababu leo ni mara ya kwanza kutambua huu mfuko na ninaona una tija kubwa kwa ajili ya kuweza kutuwezesha pia kufika vijijini, kwa sababu gharama pia inakuwa kubwa kama kuna changamoto kubwa ya changamoto za miundombinu za kufikia kule. Kwa hiyo nadhani kutokana na huu mfuko kama umejikita kwenye hiyo, nadhani ni vizuri sana ukaweza kututengenezea miundombinu mizuri kwa ajili ya kufika kule, kwa ajili ya kuturahisishia hata sisi kwenye gharama za uendeshaji.